Naitwa Nuru Awadhi, ni mkurugenzi Movement of Women with Disabilities in Tanzania. Tuko hapa leo kwa sababu tunatekeleza mradi wa mwaka mmoja. Hii tuko phase ya pili, ambayo mradi huu tunatekeleza kwenye mikoa mitatu: mkoa wa Mtwara, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Mradi huu tumefadhiliwa na UN Women, tunafanya kazi kwa ushirikiano na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunaona leo mlikuwa na semina. Semina hii unaweza kutuelezea kiufupi mlichojifunza leo, lakini mmenufaika vipi na semina hii? Tuelezee kwa ufupi hapo.
Asante sana. Mradi huu unahusiana na masuala ya uongozi na haki za kiuchumi kwa wanawake wenye ulemavu. Kwa hiyo semina ya leo ilikuwa inahusiana na kupashana habari na kutoa elimu kwa jamii ambayo inatuzunguka. Si wanawake wenye ulemavu tunaishi kwenye jamii ya kawaida ambayo haina ulemavu na hatuishi kwenye kisiwa chetu peke yetu. Kwa hiyo kwenye jamii kule kuna changamoto ambazo tunakutana nazo ambazo kwetu sisi huwa ni vikwazo, na vikwazo hivi vinaweza kusababisha sisi tukwame kuendesha maisha yetu, tukwame kufikia fursa zetu, fursa mbalimbali zikiwemo za kiuchumi na jamii na kisiasa. Kwa hiyo tulijaribu kukaa leo na viongozi wa serikali za mitaa na watu kutoka kwenye jamii ambao ni influencers, hawa wapate elimu, na kwa sababu sisi wanawake wenye ulemavu tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo inayotukabili ni mtazamo hasi wa kijamii, na pia tunakabiliwa na changamoto ya mila na desturi za Kiafrika. Ukitoa ulemavu tulionao, sisi kama wanawake tunapitia changamoto zote zinazomkatili mwanamke mwingine wa kawaida. Ukiongeza ulemavu, tunakumbana na riski kubwa sana ya kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo tukikaa na jamii kama hivi, tukaongea, tukaeleweshana, wakajua changamoto tulizonazo, wakajua wapi wao wanatakiwa kutusaidia, tunaona kwamba maisha yanakuwa kidogo mepesi huko kwenye jamii tunakoenda.
Lakini tunaona taasisi, tunaona UN Women wamekuwa wakiwashika mkono sana watu wenye ulemavu, hata kwenye semina hii pia wao wamehusika. Labda una neno lolote kama la shukrani kwa upande wa UN Women?
UN Women kwanza napenda kuwashukuru na napenda kuwapongeza. Mwezi huu wa saba tunamalizia, lakini mwezi huu wa saba UN Women mwanzoni wa mwezi wa saba walitimiza miaka 15 uwepo wao nchini kwetu. Niwapongeze kwa kuwa miaka 15 ndani ya nchi yetu, lakini tumeona mafanikio makubwa sana kwenye kundi la wanawake wenye ulemavu tangu tuanze kufanya nao kazi. Tumeona mafanikio makubwa sana, tumeweza kuzifikia sera mbalimbali na kuweka maoni yetu kwenye sera mbalimbali, kuweka maoni yetu kwenye kanuni mbalimbali, kwenye miongozo mbalimbali kama MTAKUWA na mingine. Kwa hiyo sisi kama wanawake wenye ulemavu tunawapongeza na tunawashukuru uwepo wao kwa sababu wamesaidia sisi wanawake wenye ulemavu kuweza kuweka maoni yetu na kukondoisha maoni yetu kwenye mifumo ya serikali, ambako itakuwa ni rahisi kwetu sisi kufikiwa na zile huduma mbalimbali kwa kuwa tayari wanawake wenye ulemavu wametamkwa kwenye sera mbalimbali.